Serikali kupitia mpango wa elimu scholarship imefadhili wanafunzi werevu 3,000 kujiunga na kidato cha kwanza kote nchini. Awamu ya kwanza ya mpango huo itagharimu shilingi bilioni 1.1. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema mpango huo ni sehemu ya juhudi za kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliomaliza shule ya msingi wanajiunga na shule za sekondari.
Them wisdom part. The good Bible says.
Mpango wa Elimu Scholarship utatekelezwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na Wakfu wa Jomo Kenyatta, Benki ya Dunia na Hazina ya Kimataifa kuhusu Elimu. Mpango huo unanuia kufaidi wanafunzi 12,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 10. Katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Belio Kipsang aliongoza uzinduzi wa awamu ya kwanza ya mpango huo utakaowafaidi wanafunzi 3,000 ambapo wanafunzi 367 wanatoka katika kaunti ya Nairobi.
We ensure that as much as possible, we took as many of the beneficiaries without so much looking into the marks that they have attained, because it is important that we leave no child behind.
Care is taken to ensure there is regional balancing, but also affirmative action and special consideration to persons with disabilities.
Mpango huo utafaidi asilimia 55 ya wanafunzi wa kike na asilimia 45 ya wanafunzi wa kiume.
We still feel that there is need to ensure that we retain the girl child in our schools and make sure that they don't fall into the early marriages, the teenage pregnancies, and other challenges, including the FGM.
We all accept or expect to be disciplined throughout your secondary school life, consistently post good results, and ultimately pass with flying colors.
Kipsang akidokeza kuwa katika siku za usoni serikali inanuia kutwika wakfu wa Jomo Kenyatta jukumu la kusimamia na kuratibu mipango ya misaada ya masomo na usaidizi wa kijamii hususan kwa wanafunzi katika elimu ya msingi. Vilevile, Katibu Kipsang aliwatahadharisha walimu wakuu wa shule dhidi ya kuwatoza wazazi karo za ziada au kuuza sare za shule.
And we already have gazetted fees, and we ask our teachers not to deviate from what government has given, and that we urge our schools that it is not part of their mandate to sell uniforms.
Serikali imesisitiza ya kwamba iko katika mkondo unaofaa katika utekelezaji wa masomo ya junior sekondari, huku ikiwaonya wakuu wa shule dhidi ya kuwatoza wazazi karo ambazo hazijaidhinishwa na serikali. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka Jomo Kenyatta Foundation, Nairobi.